Kupitia ukurasa wake wa Instagram Alhamisi hii, Hamisa Mobetto ametoa taarifa hii kwa umma ambapo imeandikwa: uongozi wa msanii na mfanyabiashara Hamisa Mobetto unakanusha vikali taarifa za uongo na uzushi zinazosambazwa mitandaoni zikimhusisha msanii huyo na vitendo vya ulaghai wa kifedha, ikiwemo kupokea pesa kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali kwa lengo la kuwatangazia biashara zao na kuishia kutofanya hivyo. Uongozi unasisitiza kuwa madai haya hayana msingi wala ushahidi wowote. Hamisa Mobetto hajihusishi na udanganyifu wa aina yoyote na hana uhusiano wowote na vitendo wala wahusika wa vitendo hivyo vya kilaghai. Kuhusu madai ya kuwepo wasanii wengine wanaodai kumwakilisha Hamisa Mobetto kwa fursa za matangazo, uongozi unathibitisha kuwa mawasiliano rasmi ya kibiashara yanapaswa kuelekezwa kwa timu yake ya usimamizi kupitia barua pepe za booking@mobeto.co.tz, meneja Dr. Ulimwengu au meneja Noeli Mangoma. Vile vile uongozi unatoa pole kwa wahanga wa udanganyifu huu na unawaomba vyombo vya habari na umma kusambaza taarifa hii ya ukanushi ili kuisaidia jamii kujiepusha na aina hii ya udanganyifu. Imetolewa na uongozi wa Hamisa Mobetto. Basi hiyo ndo taarifa kutoka kwa Hamisa Mobetto. Kachonjo, kama kuna mtu yoyote ambaye anakulaghai kwamba hii ni biashara inakwenda kwa Hamisa, ataitangaza na vitu kama hivyo, fahamu hizo ndo channel pekee za kuwasiliana na uongozi wake ili kuweza kumfikia the real Hamisa Mobetto. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.